Kila mtu anamiliki simu na unaweza ukawa nayo mkononi sasa hivi. Hebu angalia pembeni yako, kila mtu anatumia simu. Hapo kwenye gari, barabarani, meza ya chakula, mazoezini, ibadani. Sawa, tunatumia simu tukiwa bored, ila kuna muda mwingine simu zinahatarisha maisha yetu. Kama kuvuka barabara huku macho yako yako kwenye simu, tukiwa tunaendesha gari tunatumia simu, inahatarisha sana mahusiano yetu kwa watu tunaopenda kutumia simu wakati tunaongea na mtu muhimu. Imagine upo date na mtu na wanatumia simu kuzidi mnavyoongea, utajisikiaje? Ila yote tisa, kwa nini tunafanya hivyo? Hii inaturudisha mpaka mwaka 2007 Steve Jobs alipogundua smartphone, lakini haikuwa na vitu vingi vya kutumia. Ungetuma SMS, ungepiga simu na kucheza game la chess kama ungetaka. Ila baada ya siku 6526 tangu siku hiyo, matumizi yamebadilika. TikTok, Reels, Instagram. Kitu kimoja kinachofanya binadamu apate mafanikio zaidi ni udadisi. Humpa mtu kutaka kujua zaidi kuhusiana na kitu. Ila imeishia wapi hii? Tumekuwa kufuatilia vitu vya watu wanavyofanya na kuwa waoga kama tukikosa tutapitwa na mambo mengi. Tunajikuta tukifungua apps mara 10 tayari kupoteza masaa mawili tena, bila kujua kuna jeshi kubwa la watu linalolipwa ili kutaka tusitoke kwenye mtandao. Unajua haya makampuni makubwa yanalipa mabilioni ili kuchukua attention yako. Unapoamka asubuhi na mara moja kushika simu au kushika simu unajikuta TikTok, Insta bila kujua, haitokei kwa bahati mbaya. Wanasaikolojia wa mtandao wanalipwa kiasi kikubwa cha pesa ili kujua ubongo wako na akili inavyofanya kazi, na wanatumia silaha hiyo ili kuchukua umakini wako. Kuna mkanganyiko mkubwa sana online kuhusu kujua dopamine. Dopamine ni homoni au kemikali ya furaha, mfano kupata ujumbe uliokuwa unausubiri. Mfano unapopata like, comment au notification, ubongo wako unatoa dopamine au kemikali za furaha, unahisi furaha ya haraka na hisia ya kuthaminiwa. Ubongo wako unaanza kuhusianisha mitandao ya kijamii na furaha yako, na utarudi tena na tena ili kupata ile furaha, na mara unajikuta tayari umeshakuwa addicted na simu yako. Addiction ya simu ni kama kamari, madawa ya kulevya au pornography. Zamani dopamine au kemikali ya furaha ilitokana na juhudi halisi kama kujifunza, kufanya kazi na kujenga mahusiano ya kweli. Kuridhika kulikuwa kwa kudumu na kulihitaji uvumilivu. Furaha ilikuwa ya kweli kwa sababu ilichukua mafanikio ya muda mrefu. Ila sasa dopamine au hisia ya furaha hutoka kwenye vitu kama like, video fupi, notification, fast food. Kuridhika ni kwa muda mfupi tu na sio kwa kudumu, na mara nyingi huchosha. Watu wengi wanatafuta hisia za furaha fupi badala ya kuwa na subira ya kufanya kazi ya maana. Hii ni kwa miaka 18 tu tangu smartphone imeingia. Imagine miaka 54 mbele itakuwaje? Ni tunaenda kwenye giza baya na bila hata kujua. Na kuomba piga hatua nyuma, ni watoto wetu na vizazi vyetu ambavyo vitaathirika sana. Mwisho, maamuzi ni yako. Jiulize kipi kina thamani sana, kuacha hizo social media kwenye simu yako au maisha yako mazuri wewe na watoto wako baadaye. Mabadiliko yanaanza sasa, muda huu. Najua ni rahisi kusema takata addiction na simu yangu, lakini ni ngumu ngumu kufanya. Kama utahitaji mwongozo, naomba toa comment yako. Mimi na wewe ni familia moja kwenye safari yetu ya mafanikio. Nitajifunza kutoka kwako na utajifunza kutoka kwangu. Kama umependa, like, share and subscribe.